Naam, ni kwamba kufikia sasa maandalizi katika mahakama hii ya upeo ambayo imeweza kuandaa kikao chake spesheli hapa katika mahakama ya Milimani iliyopo katika mtaa wa Upper Hill jijini Nairobi bado yanaendelea. Na ukiangalia tu nyuma yangu ni kwamba maafisa wa polisi wameweza kukusanyika pamoja ili kujua ni vipi watapokea watu, ikilinganishwa kwamba ikiwa kesi ya kupinga matokeo hayo ya uchaguzi wa urais italetwa katika mahakama ya upeo, basi ni lazima maafisa wa polisi wao wamejiandaa vizuri. Na kufikia sasa mkubwa anayewaeleza tu maafisa wengine wa polisi Bwana Lazarus Opicho ameweza kuwatembeza katika mahakama hii ya Milimani kuwaonyesha ni nani ambaye anafaa kuingia ndani na ni milango ipi ambayo itakuwa imefunguliwa. Bila shaka Opicho hapo awali aliweza kusema kwamba ikiwa kuna mwanahabari ambaye anataka kuja kupeperusha habari hizi, basi ni lazima atapewa kitambulisho na idara ya mahakama. Vile vile mawakili ambao watakuwa wameweza kuwasilisha kesi na wale ambao watakuwa wanatetea kesi yao vile vile watakuwa wanapewa vitambulisho vya kuweza kuingia hapa. Vile vile Opicho ameweza kuingia mpaka ndani pale majaji watakuwa wamekaa na kuonyesha ni nani watu wanahabari watakaa wapi na ni vipi wanafaa kujipanga. Kwa hivyo Bwana Opicho kwa sasa pamoja na afisa mwingine wa polisi ambaye anaongea sasa, Wilfrida Rotich, anaweza tu kuwapatia maagizo ambao wanafaa kuyachukua na kuanza kujitayarisha. Kumbuka kufikia sasa hakuna kesi yoyote ambayo imeweza kuwasilishwa, lakini ni kujiandaa tu kuhakikisha kwamba kila kitu kiko salama. Na ikumbuke sana kwamba jana ndio mrengo wa Azimio uliweza kusema kwamba utafika mahakamani, lakini ili tu kuambia mtazamaji wetu, sio lazima Raila Odinga pamoja na watu wake kufika mahakamani, ila mtu yoyote ambaye anaona kuna shida yoyote ambayo aliweza kuona katika uchaguzi wa urais anaweza kufika mahakamani na kupinga matokeo yale. Kumbuka kuanzia siku ya Jumatatu wakati mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alipotangaza matokeo hayo, mtu yeyote anaweza kufika mahakamani kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo kwa sasa Jumatatu ndio tumeenda, hakuna mtu yeyote amewasilisha kesi yoyote. Kwa hivyo sasa zimesalia siku 5 tukingoja tu ni nani ambaye ataweza kuwasilisha kesi hapa mahakamani. Bila shaka Bwana Opicho ameweza kutuambia kwamba baadaye baada ya kikao hichi ataweza kutuongelesha ama kuongea na vyombo vya habari kutueleza vile wamejipanga, na bila shaka tutaweza kuwajulisha wanahabari yetu, watazamaji wetu vile kile kinachoendelea katika mahakama hii ya Milimani, ama ukipenda mahakama ya upeo ambayo iko hapa kwa muda wa kusikiliza kesi ikiwa itaweza kuwasilishwa kupinga matokeo ya urais. Studio.
Naam.